Yanga wanajitoa kwenye ligi,
Hawamo.
hawamo.
Si anguko kubwa sana hiyo na pigo kubwa sana.
Sasa ndio maana mimi isipofanyika hapa katikati mpaka kuelekea kwenye dabi, solution isipofanyika kuelekea kwenye dabi, Yanga hawatacheza, nao wameshajua kwamba kanuni inasemaje. Kanuni wanajua hicho kitu na wamejiandaa. Baada ya mechi hiyo hakutakuwa na mechi yoyote ambayo Yanga ataenda kucheza.
Hakutakuwa na
Hawajatangaza popote Yanga, nielewe, hizo ni za chini ya carpet.
za chini ya kapeti hizo.
Ndani ya carpet huko chini, za ndani kabisa. Mechi ambazo zitafuata mbele mara baada ya dabi kuto kuchezwa, Yanga hawatapeleka timu kwenye mechi yoyote ile.
Hawatojihusisha na ligi kabisa.
Na baada matangazo hizo wanatoaga matangazo baada ya mechi fulani amepewa pointi kadhaa, nao wanatuma ujumbe na barua inaenda bodi ya ligi.
Kwa wao bana.
Bwana sisi hatutacheza mechi yoyote kuanzia sasa na hata ligi hatutacheza.
Hatajihusisha.
Kwanza TFF wakiachie chama cha marefa cha waamuzi kijiongoze chenyewe, kiwe huru. Hata wao wanalalamika chini kwa chini. TFF wamepelekea kuwepo na rushwa kubwa sana kwenye hicho chama. Simba na Yanga sasa hivi wana waamuzi wao ambayo imetokana na Simba ubaya ubwela wa Simba.
Washa
Simba kuna baadhi ya vitu wamevivumilia, wameshinda, ndio maana wakaja na ubaya ubwela.
ubwe.
Utafuta ubaya ubwela, Yanga bingwa.
Yanga bingwa.
Ndani yake kuna vitu vinachezeshwa ambavyo rushwa pia inahusika katika hivyo vitu. Vinatokana na nini? Mimi narudi tu kwenye mamlaka ya soka TFF. Ni hatua ambazo zinaanza kuitisha ligi yetu kwamba sasa iko katika hali ya hatari. Kwanza waamuzi hawaaminiki popote sasa hivi.
Yeah.
Mwamuzi hata yanaweza kuwa ni makosa ya kawaida ya mchezo, lakini sasa hivi kwa sababu sasa imani ya waamuzi imeenda kabisa kwamba ni rushwa. Inawezekana Lisasi mchezo dhidi ya Singida Black Stars na Simba, inawezekana alichezesha fair, hakula rushwa, sawa eh?
Yeah.
Inawezekana, lakini kwa kitendo ambacho sasa hivi kimekaa kwenye maisha ya watu, fikra za watu ni kwamba yule amekula rushwa, yule pale amehusika kwenye matendo ya kirushwa, kwa sababu imani tayari, yani kila tendo ambalo litakosewa na mwamuzi litakuwa ni rushwa.
Yeah. Watu washajitengenezea kwenye mentality yao.
Nani wa kuondoa hicho kitu? TFF. Yeye ni katibu mkuu ambaye vyote hivi viko chini ya uongozi wake. Why pesa ya waamuzi inachelewa? Why katibu yule ambaye alikuwa anawaisha pesa kuwapa kiuhakika kipindi hicho, yani waamuzi walikuwa walalamiki kupata pesa, alikuwa analalamikia pesa ni ndogo, ila pesa inapatikana ila ni ndogo. Sasa hizi pesa ni ndogo na haipatikani kwa muda.
Na haipatikani kwa muda.
Mwamuzi anachukua pesa ya game moja 200,000 ambayo ni hela ya posho ya mchezaji ambaye kaenda siku moja akacheza, hata labda akatokea benchi ndo kapewa ni posho.
200,000.
Anakuwa sana mwamuzi ambaye kashika maslahi mapana ya ligi. Sisi kama unanielewa vizuri.
Nakupata hapo Rugano.
Hapo umetengeneza mwanya wa rushwa. Interval hiyo ambayo nimekuambia ya Tenga, interval ambayo nakwambia ya Malinzi, sawa?
Ya Malinzi
Ya Tenga 150,000, ya Malinzi 200,000.
150,000, 200,000.
Hiyo hiyo imekaa mpaka leo, waamuzi hawajaongezewa pesa mpaka leo. Tuache kumlaumu Mungu, tumshukuru Mungu. Yaani kwa uhai tu kuna watu wana survive na kila kitu, lakini hawana uhai. Nasema Mungu asante, ni mzima, nina amani, asante, ninafikiria kesho nitafanya nini, asante. Hata ninachoenda kuzungumza namtanguliza Mungu nizungumze vizuri.
Lugano, hapo hapo kwenye kuanza kuzungumza, tuliangalizie swala la waamuzi ambalo limekuwa gumzo kwenye ligi yetu ya NBC. Swala la waamuzi kiupande wako wewe ni swala ambalo linapaswa kuangaliwa kwa umakini sana, manake vileo vimekuwa vingi sana juu ya waamuzi wanaochezesha hizi mechi kubwa, hususan akiwa anacheza Simba au Yanga. Tuanzie kwenye swala la waamuzi. Waamuzi wetu hawana ubora wa kuendana na ligi yetu au
Mazingira yote ambayo unaona kwa waamuzi haya, ni kama naweza nikasema kwamba TFF ndio ambao wamewatengeneza waamuzi kuwepo katika mazingira haya.
TFF.
Tusipepese macho, tuusaidie mpira wetu. Najua kuna watu wengine inawezekana wakachukia tukizungumza vitu vya ukweli. Unajua binadamu wengi ukiwaambia ukweli wanakufanya adui, wanakufanya ni mtu ambaye hufai kuwa karibu nao. Lakini mtu ambaye anakuambia ukweli ndio anakupenda, ndio anakutakia mambo mema zaidi ili uweze kuwa katika hali ya ubora ambao uko nao. Bahati mbaya jamii yetu ndio kama inawezekana tumeumbwa hivyo. IG nikikwambia ukweli, kesho utaanza kunikimbia.
Yeah, sure.
Labda una matongotongo au uko hivi, ukiambia ukweli.
Achana vile vitu ambavyo Mwenyezi Mungu katuumbia navyo tulivyo navyo. Ukiniambia mimi mbaya, ndio vile Mungu alivyoniumba ise. Umeelewa? Kwa hiyo hakuna kilichobadilika. La zaidi unamkosoa Mungu kwamba alivyoniumba kwa uumbaji wake.
Kwa uumbaji wake.
Lakini kuna vitu ambavyo ni mapungufu ya binadamu ambao ukimwambia rekebisha hiki, unamboresha kwenye ubora aliokuwa nao. Tunakuwa tunatengeneza chuki na kuwachukia watu na kuona huyu mtu mbaya. Lakini nikwambie kiukweli kabisa, ukizungumzia ligi yetu ya Tanzania, uharibifu mkubwa unatoka kwenye system ya mpira wetu wa Tanzania. Ndio maana naizungumzia TFF. Nakumbuka kipindi ambacho alikuwa Jamali Malinzi akiwa president wa TFF. Waamuzi walikuwa napewa, no, kutoka kwa Tenga kwanza. Waamuzi walikuwa napewa 150,000, yani per game, anachezesha game 150,000 analipwa.
Analipwa hapo hapo.
Kipindi hicho walikuwa wanalipwa bila mbilinge mbilinge zozote, yani unalipwa 150 yako, amna malaumu. Hela ilikuwa ni ndogo. Tukalaumu kipindi cha nyuma, hela ni ndogo, lakini so far mambo akaenda. Kipindi cha Jamali Malinzi, Jamali Malinzi akaongeza kiasi cha pesa ambayo aliongeza kafika 200,000. Umeelewa?
Kwa waamuzi.
Kwa waamuzi mpaka sasa hivi unapozungumza, labda watoke waamuzi watuambie kama kuna ile imeongezwa. Mimi ninachokijua waamuzi mpaka dakika hii wanalipwa 200,000 per game.
Waamuzi per game 200,000.
Per game. Katoka Kagera, ametoka na safari, kwenye safari anajigharamia. Simeelewa?
Yeah.
Ila sasa atakuja kuonyesha tiketi yake, ametumia usafiri wa shilingi ngapi. Itabidi rudishwe ile pesa. Akifika gharama za hotelini ndo atalipwa na mamlaka na chakula. Hapo imeshaisha. Niambie, kwa mwezi mwamuzi anapewa mshahara.
Hey.
Anapewa tu, hiyo posho ndio imeshaisha. Kama hujachezesha una pesa.
Una pesa
Unafikiri mwamuzi anaweza akajiendesha kwa mechi moja tu au mbili, tatu? Maana yake ukichezesha mbili ni 400,000.
400,000.
Sawa? Lakini bado umefika hiyo 200,000 ambayo unaipata ina magharama mengi sana. Si umeelewa? Kwa kuna baadhi ya vitu ambavyo ukirudi kwenye mamlaka umeruhusu, umeweka loophole ya hao watu waamuzi kuyatafuta maisha nje na kile ambacho wanakifanya. Sawa
Wanaenda nje
waamuzi wengine ni maskari, wengine wana kazi zao, lakini kazi ya uamuzi sio kwamba inawalipa. Kwa hiyo binadamu ana tabia ya kuangalia maisha yake, mnaishije hapa? Amepewa 200,000, kwa watoto wake anaumwa, kuna maisha yako hivi, atafanya nini? Kwa hiyo mazingira kwanza ya TFF hawajaboreshea waamuzi kipato cha maisha. Kipindi hicho nazungumza cha Jamali Malinzi, sawa, walikuwa wanapewa pesa ndogo. Kipindi cha Tenga walikuwa wanapewa pesa ndogo, lakini kwa wakati wanapewa. Wakaja kipindi cha Malinzi wakapewa, wakaongezewa hela mpaka 200,000, lakini kwa wakati. Walikuwa wanapewa 200,000 hiyo, lakini kwa wakati.
kwa wakati,
Imekuja kipindi hiki ambacho kuna uwekezaji mkubwa hapo. Tofauti wake sitaki kutofautisha viongozi, sijui Jamali Malinzi, sijui Wallace Karia, sijui Tenga. Nataka kuonyesha vipindi hivyo jinsi ambavyo waamuzi wamekuwa wakipitia mazingira ya maslahi yao. Wameingia, ameingia Wallace Karia, 200,000 imekuwa ni ile ile, labda watuambie kama ile imeongezewa, watoke hadharani wazungumze, wakanushe haya mambo, wani outshine mimi kwamba hiki unachokisema sio sahihi, tasema kiko sahihi, kwa sababu si wao ndo wanapokea.
toke hadharani waseme
Lakini mimi mpaka dakika hii najua wanapewa 200,000 sawa per game, lakini hiyo 200,000 hela yenyewe haitoki kwa wakati. Kuna malalamiko tushai kusikia mpaka kuna baadhi ya waamuzi walilalamika live wakafungiwa, sio wakaitwa kwenye kamati na vitu kama hivyo. Hiyo kipindi hiki ambacho naizungumzia IG ni kipindi ambacho Azam TV wameweka uwekezaji mkubwa.
umeweka hela ndefu sana.
Kuna pesa zinamwagika kipindi hiki. Ligi sasa hivi ina maisha mazuri. Vilabu, kuna klabu kama Namungo ilikuwa nasafiri, nakumbuka, ilikuwa Ndanda. Kipindi hicho ni Ndanda, ilikuwa nasafiri kutoka Mtwara, kama sijakosea, sijasahau, ilikuwa kuelekea, ilikuwa ni Tanga. Kuna sehemu walikwama, hawana hela. Sawa?
Yeah.
Hapo hujaenda Kagera, hujaenda wapi. Lakini sasa hivi vilabu vina maisha mazuri. Sasa kwa waamuzi maisha yamezidi kuwa magumu, licha ya kwamba kuna mdhamini mkuu ambaye ni NBC anadhamini ligi. Kuna Azam wameweka pesa ndefu iko pale, lakini bado waamuzi wana mazingira magumu sana. Ukimsikia mwamuzi utasikitika. Kwanza Tunazungumzia maslahi ya waamuzi ambapo TFF wameshindwa kuwasaidia waamuzi angalau kuziba aibu zile za kawaida. Tunapozungumzia mtu mwenye neema utamwona usoni.
Yeah.
Utamuona tu maisha yake, hata watoto wake utajua huyu kuna neema anaifanya.
Kuna neema iko ndani hapo.
Sasa iweje waamuzi wanafanya kazi za watu ambao wanaingiza mabilioni ya pesa, Yanga na Simba, Azam, Singida, Sinani, wachezaji wanakula pesa ndefu sana.
Anakula hela
Lakini mwamuzi anachukua pesa ya game moja 200,000 ambayo ni hela ya posho ya mchezaji ambaye kaenda siku moja akacheza, hata labda akatokea benchi ndo kapewa ni posho.
200,000.
Anakuwa sana mwamuzi ambaye kashika maslahi mapana ya ligi. Sijui kama unanielewa vizuri.
Nakupata hapo Rugano.
Hapo umetengeneza mwanya wa rushwa. Interval hiyo ambayo nimekuambia ya Tenga, interval ambayo nakwambia ya Malinzi, sawa?
Ya Malinzi
Ya Tenga 150,000, ya Malinzi 200,000.
150,000, 200,000.
Hiyo hiyo imekaa mpaka leo, waamuzi hawajaongezewa pesa mpaka leo.
Maslahi madogo ya waamuzi ndo kinatokea hichi ambacho kinachoendelea sasa hivi
Hata wewe ukipewa hii kazi, ndio maana wanawalazimisha waamuzi wawe na kazi nyingine ili wasipate haki yao ya kutosha kwenye nini?
kwenye soko.
Kwenye kazi ambayo anaifanya. Mwamuzi unampa 200,000. Hivi 200,000 thamani, hebu angalia interview ya kutoka pale alikuwepo Tenga miaka mingapi iliyopita? Njoo kwa Malinzi miaka mingapi iliyopita? Njoo mpaka sasa unapewa 200,000. Hata mtoto wa shule sasa hivi, mtoto anaenda boarding, ukimpa 200,000 ndani ya siku chache tu hana majukumu, atakwambia imeisha. Kuna perfect, kuna perfect, si kuna nini, kuna nini, kuna nini, hata itumie imeshaisha.
Anakwambia haitoshi.
200,000 sio thamani kama ilivyo mara ya kwanza, ni ndogo. Hicho tunaanza cha kwanza. Ni, yani maana yake mamlaka yametengeneza mwanya wa rushwa. Cha pili, TFF wamepoka mamlaka ya chama cha waamuzi.
TFF
Wamepoka mamlaka ya chama cha waamuzi wa mpira wa miguu Tanzania.
kiaje hapo Lugano?
TFF wameunda kamati ya waamuzi. Kamati ya waamuzi imeundwa na TFF, haijaundwa kutoka ndani ya chama cha waamuzi.
Ndani ya chama cha
Chama cha waamuzi. Si umeelewa?
nakuelewa vizuri.
Shida ni nini? TFF ndio wanapanga mwamuzi gani achezeshe mchezo gani. Waamuzi, manake chama cha waamuzi kimeshindwa kuwa na mamlaka hata ya kuadhibu waamuzi wake.
Akina meno.
Akina meno. Nani ambaye anaharibu? Je, twende kwenye nchi zingine zilizoendelea. Hata Marekani, hata Uingereza wana mfumo kama huu? FA imechukua kila kitu? Hamna. Umeelewa? Sasa hapo shida inaanza, ndio maana nasema TFF wamejiingiza kwenye janga ambalo ni kubwa sana. Ila wameshindwa kuwasaidia hao waamuzi. Hilo ni janga la kwanza, kuwasaidia mwamuzi aseme napata kipato hiki, hata nikija kurubuniwa sitaki kuchukua hela.
Inakuwa ngumu sana kuchukua bahasha.
Kwa hiyo rushwa, si TFF ndio wamerushwa, wameruhusu mianya rushwa, wameruhusu wenyewe.
Mianya ya rushwa.
Hilo mojawapo. Kwa hiyo ukiangalia hizo tabia tu utaona. Lakini Wilfred Kidao ambaye ni katibu mkuu wa TFF alikuwa mjumbe wa TFF kipindi cha Malinzi kabla ya Wallace Karia.
Kabla wale
Huyo alikuwa mjumbe, baadaye amekuja kuwa katibu. Sasa huo mjumbe alikuwa anawakilisha kanda ya Dar es Salaam. Manake kama takumbuka vizuri, Dar es Salaam ilikuwa Dar es Salaam, Mtwara, Lindi nadhani na Pwani, kanda ya Pwani ambayo ndio ilikuwa anafanya nini? Anaiwakilisha yeye.
anawakilisha yeye.
Yeye ndo ambaye alikuwa anatoa hela on time kipindi cha nani? Cha Jamal Malinzi.
Jamani Malinzi.
Sawa? Na ndo kipindi hicho pesa ikaongezeka kwa waamuzi.
Kwa waamuzi
Yeye ni katibu mkuu ambaye vyote hivi viko chini ya uongozi wake. Why pesa ya waamuzi inachelewa? Why katibu yule ambaye alikuwa anawaisha pesa kuwapa kiuhakika kipindi hicho, yani waamuzi walikuwa walalamiki kupata pesa, alikuwa analalamikia pesa ni ndogo, ila pesa inapatikana, ila ni ndogo. Sasa hizi pesa ni ndogo na haipatikani kwa muda.
na haipatikani kwa muda.
Huyo huyu ndo katibu mkuu ambaye kipindi kile alikuwa anasifiwa na atendea haki vyema waamuzi. Sasa hivi wanachelewa kupata pesa. Kweli pesa inachelewa, ichelewi. Watu outshine hapa sasa ninachokizungumza. Hizi shida IG zinatokana na ndani ya TFF wenyewe. Tukiwaambia watatuchukia, hatuwalaumu, tunataka wajikosoe.
Waende wakarekebisha baadhi ya mambo. Haya mambo tuanza kulaumu TFF wao wao, ninavyosema kuwalaumu TFF, wakajitathmini wakaona hii ligi yetu ili iende vizuri lazima tuwe na karibu na TAKUKURU.
Yeah.
Wakaingia makubaliano na TAKUKURU kuwa familia ya mpira, kuzuia rushwa kwenye michezo.
TAKUKURU ndani ya michezo.
Wakaingia mkataba kabisa 2022.
Na ukumbuka huo Lugano.
Waliingia mkataba na wakakubaliana kwamba watakuwa sehemu ya mchezo. Kuna mambo yametokea sijawahi kuona hata siku moja TAKUKURU, kila mmoja mwana michezo akasema TAKUKURU amesaidia ili jambo limeenda sawa sawa. Hapo kuna shida. Hakuna kupepesa macho, hakuna kutikisa masikio.
TAKUKURU hajaingia hata kidogo.
Sijaona jambo lolote ambalo TAKUKURU ametoka kwamba huyu amekutwa na rushwa. Kuna swala ligi daraja la wakati anapanda Kitayosa ambao sasa hivi ndio Tabora United. Pamba wakati bado nao wanataka kupanda. Wakati wanapanda Kitayosa, Kipamba alikuwa nao wanataka kupanda, wakashindwa kupanda. Kwa maana Tabora akatangulia zaidi ya Pamba kupanda. Kulikuwepo na Fountain Gate FC. Hizo timu kuna vitu vilifanyika ambavyo TAKUKURU itakiwa enda akachunguze, hawakuchunguza. Na kama alichunguza hajatupa ripoti. Umeelewa? Bado tunaona kuna baadhi ya vitu ambavyo haviko sawa, mpaka mwenyekiti wa chama cha mpira miguu Tabora Kitumbo, Yusufu Kitumbo karudishwa kwenye nafasi yake. Umeelewa?
Yeah.
Hakuna maelezo yoyote zaidi ya ameshinda, ameshindaje, ni nini, hatujajua chochote.
Watu wanapepesa wanaachia juu juu tu.
Sasa kituko kingine, yani ninavyozungumza haya, tutazungumza mambo yote ambayo anazungumza Yanga, anazungumza nani, hata ubaya ubwela ambayo imetokana na Simba, ubaya ubwela wa Simba. Simba kuna baadhi ya vitu wamevivumilia, wameshinda, ndio maana akaja na ubaya ubwela.
Ubwe.
Yanga sasa hivi sawa, wana msemo wa Yanga bingwa. Huo msemo ndani yake utafuta ubaya ubwela, Yanga bingwa, ndani yake kuna vitu vinachezeshwa ambavyo rushwa pia inahusika katika hivyo vitu.
Yanga bingwa.
Vinatokana na nini? Mimi narudi tu kwenye mamlaka ya soka TFF. Wameshindwa kusimamia mchezo huu ili uende katika muktadha ambao, mazingira ambayo yanahitajika.
Hawajakemea vitu vinavyoendelea.
Hawajaonyesha hata kuonyesha hivyo vitu ya kukemea. Wamekuwa wamekiwafungia watu ambao pengine wanakuwa na maoni yao tofauti. Tumeona chama cha mpira wa miguu cha Temeke kuna watu wamefungiwa kule. Unajua unaweza ukaongea hivi ukaonekana mbaya, lakini wale watu wamefungiwa. Chama cha wilaya kina mahusiano na mpira, ila sio mwanachama wa TFF. Sawa, mwanachama wa TFF ni DRFA, chama cha mpira mkoa wa Dar es Salaam.
Yeah.
Chama cha mpira mkoa wa Dar es Salaam ndio watakiwa waenda kwa hukumu wale TEFA. Sasa TFF, kamati ya nidhamu ya TFF ndio inaenda kuhukumu wale.
Wale.
Unawezaje ukavuka pale ukamhukumu mtu ambaye sio mwanachama wako?
Tena daraja kubwa lile.
Si umeelewa? Hapo tunaanza kuangalia baadhi ya vitu kwamba viko sawa. Tunakuja mechi ambayo ilikuwa inachezwa kati ya Stand United na Geita Gold FC. Kuna mwamuzi alikuwa anachezesha ule mchezo. Sawa eh? Yule mwamuzi amechezesha mchezo, yani inashangaza. Ni mwamuzi ambaye alichezesha mchezo ni Smart. Unamkumbuka Smart?
Namkumbuka jina lake Smart.
Smart alichezesha mchezo kati ya Namungo na Simba.
Na Simba.
Umeelewa?
Na ukumbuka ule mchezo.
Yule ndo kaenda kuchezesha ule mchezo kule. Umebakia na malalamiko ya hatari sana kwenye ule mchezo. Kuna mchezo mwingine, hivyo nazungumzia kwa baadhi ya matendo ya waamuzi. Ya, kwa nini nazungumzia TFF? TFF wanaweza kaiondoa mazingira kupeleka kwenye mazingira yaliyo bora kabisa. Kwanza TFF wakiachie chama cha makochi cha marefa cha waamuzi kijiongoze chenyewe, kiwe huru. Hata wao wanalalamika chini kwa chini. Kuudhiwa na kamati ya kamati ambayo imeundwa na TFF, wale waamuzi kwanza wamekidharau mpaka chama chenyewe.
Yeah.
TFF wamepelekea kuwepo na rushwa kubwa sana kwenye hicho chama. Simba na Yanga sasa hivi wana waamuzi wao.
Washajitengea kabisa, mimi akiwa fulani lazima nipate matokeo.
Sasa hivi waamuzi wa Yanga, waamuzi wa Simba. Hili swala ambalo Singida Black Stars wanakuja nalo sasa hivi la kwamba wamewaandikia barua bodi ya ligi, sijui kama imewafikia, tutaenda kuuliza kama imewafikia. Ni hatua ambazo zinaanza kuitisha ligi yetu kwamba sasa iko katika hali ya hatari. Kwanza waamuzi hawaaminiki popote sasa hivi.
Yeah.
Mwamuzi hata yanaweza kuwa ni makosa ya kawaida ya mchezo, lakini sasa hivi kwa sababu sasa imani ya waamuzi imeenda kabisa kwamba ni rushwa. Inawezekana Lisasi mchezo dhidi ya Singida Black Stars na Simba, inawezekana alichezesha fair, hakula rushwa, Sawa, eh?
Yeah.
Inawezekana. Lakini kwa kitendo ambacho sasa hivi kimekaa kwenye maisha ya watu, fikra za watu ni kwamba yule amekula rushwa. Yule pale amehusika kwenye matendo ya kirushwa, kwa sababu imani tayari, yani kila tendo ambalo litakosewa na mwamuzi litakuwa ni rushwa.
Watu washajitengenezea kwenye mentality yao.
Nani wa kuondoa hicho kitu? TFF. TFF pointi moja tu. Ligi sasa hivi imekosa mvuto. Watu wengi wanazungumza mtaani, mtu mwingine mpaka kwenye vibanda umiza, kabla hajaanza kuangalia mechi, yule atashinda tu. Waamuzi unafikiri waamuzi
Wana matokeo yao sasa hivi.
yani watu siku hizi na matokeo yao. IG. Yani ligi sasa hivi imefikia sehemu mbaya. Sehemu ni mbaya.
Poromoko.
Yani sio nisemeje? Angalia ubaya ubwela wa Simba wana maamuzi wao ambao watu wanalalamikia. Yanga kuna waamuzi wao ambao ukiangalia upande wa Simba kuna wachezaji, kuna waamuzi ambao wamejirudia mara mbili, mara tatu. Nenda kwa upande wa Yanga wamerudia mara mbili, mara tatu. Kamati ya uamuzi ambayo inazungumza sasa hivi ina waamuzi zaidi ya 100.
Uamuzi wa kutosha.
Waamuzi kama 100, lakini kwa nini hao wanajirudia mara nyingi nyingi? Na wengine na makosa bado wanalazimisha. Mfano Smart. Unakumbuka ichezesha mechi kati ya Simba na baada ya nani?
Ya na Mungu.
Ya Namungo ichezesha nadhani Simba na JKT Tanzania nadhani. Kitu kama hicho. Mwamuzi alishakosea akaja kurudia tena kuchezesha mechi nyingine.
Yani.
Mimi nitasemaje kama sio TFF? Kwa hiyo mimi narudi, inawezekana watu yale ambayo tunazungumza wasiyapende sana, lakini kwa kusaidia mpira wetu kuna namna ya uongozi au watu wanaomshauri Wallace Karia au wamshauri vizuri. Wallace Karia akashafanya mambo mengi makubwa, lakini hiki inaenda kupoteza uhalisia kabisa wa heshima ambayo ameitengeneza.
Au Lugano, na kile ambacho watu wengi sana wanakitafsiri ni kama na ule udhamini wa Gharib GSM kwenye baadhi ya virabu ndio unapelekea hichi ambacho kinachoendelea ubaya ubwela huu, manake yeye anaamini yule anapata kitonga na yenyewe anatafuta kitonga sehemu nyingine.
Kwanza udhamini wa GSM mimi nishazungumza sana. Yaani haiwezekani mtu ambaye una timu yako ukaanza kudhamini timu zingine. Kwa hiyo mtu pekee ambaye anaweza akatusaidia pale kuona kuna uhalali wa huyu mtu kufanya hivi, kuna usalama kwenye maamuzi haya ambayo yanatokea, ni TAKUKURU. Kwa GSM kudhamini vilabu zaidi ya 7 au zaidi ya 5 au zaidi ya 6 au vingapi, madamu vimezidi zaidi ya kile ambacho anakipenda, kwa sababu kila mmoja anafahamu GSM ni shabiki wa Yanga, ni mfadhili wa Yanga, si ndio? Unapoenda kudhamini timu nyingine, je, hao watu wengine ambao wanahisi kama mambo hayajakaa vizuri, unawahakikishia vipi kama wako salama?
Na unatoa kauli kabisa ile timu ambayo unaidhamini unasema bingwa msimu huu, wakati kuna vilabu vingine umevidhamini.
Kwa nini useme bingwa? Inawezekana ukasema bingwa kwa sababu umesajili vizuri. Inawezekana ukasema bingwa kwa sababu unatakiwa na imani ya kuwa bingwa. Kila timu inatakiwa kusema bingwa, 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 kila moja. Lakini mazingira ambayo yako ndani ya udhamini wa GSM ndani ya hivi vilabu ndio yawa.
Yeah.
Yanga wanacheza Mashujaa siku moja kabla ya mechi husika, wanakuambia Mashujaa wanaongezewa mkataba mwingine wa udhamini na GSM.
Yes. Kitaba mnono.
Inawezekana pengine hakukuwa na nini na upangaji wa matokeo na rushwa na vitu kama hivyo, ni utaratibu tu. Lakini kwa nini siku moja kabla?
Unajiuliza.
Kwa nini? Umeelewa? Je, TAKUKURU wanatusaidia vipi katika hili kwamba hapa tuko salama kwenye hii ligi? Hilo tatizo. Si umeelewa?
Nakuelewa vizuri
Kuna shida ambayo mamlaka huenda wananufaika nazo kwa maana ya TFF. Bodi ya ligi ni mtoto wa TFF. Yaani bodi ya ligi haiko huru, ni mtoto wa TFF. Kwa hiyo huwezi kumlaumu bodi ya ligi wakati hujamgusa baba yake, sawa, ambaye ndiye kamweka pale.
baba yake
Kwa hiyo TFF ndo wana kila kitu cha kubadilisha, hata mambo yanayozungumzwa sasa hivi solution iko TFF. Yanga wanalalamika kuhusiana na utaratibu uliofanyika kwenye dabi ya Kariakoo kuelekea mchezo mwingine, sawa. Pale mwamuzi hahusiki, inahusika nini?
TFF.
Mambo ambayo yalienda kuamliwa. Lakini kauli ya bodi ya ligi ambayo imekuja kubarikiwa na TFF, kauli ya bodi ya ligi ni kwamba tunaenda kufanya uchunguzi, lakini uchunguzi haujafanyika bado. Kuna mambo mengine yanakuja kujitokeza. Ili swala la LSC na Singida Black Stars, ukienda kumfuatilia alichokizungumza kwa maana ya afisa habari wa Singida Black Stars Hussein Masanza, ni kitu ambacho ni kama Singida wameamua nao kuwa na msemo wao kwamba Liwalo na liwe.
Na liwe.
Yaani huku kuna ubaya ubwela, kuna Yanga bingwa na kuna liwalo na liwe.
Liwalo na liwe ambao limeamka sasa.
Maana yake ni kwamba Singida wakitoka kwenye ligi, na taarifa nikwambie hizi ni za wazi kabisa.
Yeah.
Wanasema za chini kabisa, chini kabisa.
Na chini ya kapeti
Chini ya kapeti, Zandaani,
unatufunulia leo black and white.
story ambazo zimejificha. Yanga hiyo mechi ya dabi. Mechi ya dabi Yanga. Si wamesema wachezi? Hao wataingiza timu, ndo msimamo wao. Solution isipofanyika hapa katikati mpaka kuelekea kwenye dabi. Solution isipofanyika kuelekea kwenye dabi, Yanga hawatacheza. Nao wameshajua kwamba kanuni inasemaje. Kanuni inasema kwamba watakata pointi 15, watapigwa faini milioni 5, milioni 2 inaenda bodi ya ligi, milioni 2 inaenda Simba. Wanajua hicho kitu na wamejiandaa. Inavyosemekana Yanga wameshaandaa mpaka bajeti yenyewe. Sasa kitachotokea, Yanga wamesema baada ya mechi hiyo hakutakuwa na mechi yoyote ambayo Yanga ataenda kucheza.
Hakutakuwa na
Hawajatangaza popote Yanga, nielewe, hizo ni za chini ya carpet.
za chini ya kapeti hizo.
Ndani ya carpet huko chini, za ndani kabisa. Mechi ambazo zitafuata mbele mara baada ya dabi kuto kuchezwa, Yanga hawatapeleka timu kwenye mechi yoyote ile.
Hawatojihusisha na ligi kabisa.
Na barua mara baada ya dabi, kisha tu dabi pa asubuhi yake, yani imeandaliwa hiyo barua, si atachezi, wasema atakuja atapewa pointi 3 Simba. Asubuhi tu, yani mechi imeisha, ile matangazo hizo wanatoaga matangazo baada ya mechi fulani amepewa pointi kadhaa, nao wanatuma ujumbe na barua inaenda bodi ya ligi.
Mkeka wao bana.
Bwana sisi hatutacheza mechi yoyote kuanzia sasa na hata ligi hatutacheza.
Hatajihusisha kabisa.
Sasa kitu ambacho kinawakwaza mpaka sasa Yanga ni kitu kimoja. Yanga waitaka kuomba ligi nyingine za ndani. Yanga wataka kwenda kucheza ligi nyingine.
Sehemu nyingine
Wakichungulia kwenye kanuni za regulation ya CAF inamkataza kwenda kucheza ligi nyingine bila kuwasiliana na mamlaka ya ndani.
ya ndani,
Kwa hiyo TFF hawezi kuwapa Yanga kibali kwenda wakacheze nje nyingine.
ligi nyingine
Sasa Yanga mara kwanza akasema tunaenda kucheza ligi nyingine, lakini sasa hivi wanasema ligi ya msimu ujao Yanga hawataingiza timu. Yaani barua hiyo yani manake Simba ameenda uwanjani, manake Simba ataonekana si walikuwepo uwanjani, manake michezo kwa upande wao wanachukua pointi 3.
hawatoshiriki. Tatu wanachukua
Ikisha maamuzi yakitoka hayo, Yanga wanapiga mkeka. Kwanza hawatacheza michezo ya ligi iliyobakia, manake itabakia miwili, hawatacheza. Cha pili, ligi inayofuata Yanga wanajitoa kwenye ligi,
hawamo.
hawamo.
Si anguko kubwa sana hiyo, na pigo kubwa sana.
Sasa ndio maana mimi sisi kama waandishi tunapata hizi za chini chini, tunapataga nyingi sana, tunawaambiaga zinatokea, si ndio? Hii hapa waichukue kama ilivyo, itatusaidia huko mbeleni. Wachukue tahadhari, wasivimbishane vichwa kwamba mimi nina mamlaka, wewe utaniambia nini, si vitu kama hivyo. Tunakoelekea ni anguko kubwa. Kwanza wadhamini ambao waliopo NBC nao wataamua kujitoa. Yanga ndio ambao wamefanya NBC wawepo na Simba. Au hizi timu zingine zinanyongeza. Azam kuwepo kuweka bajeti kubwa ni kwa sababu ya Simba na Yanga. Kwa Yanga akijitoa kwenye ligi inaonyesha kabisa Azam watasheki, NBC wanaweza kujitoa nao.
Wakatoka kabisa.
Sasa huko tunaenda kurudi kwenye zama za giza. Hii jamani, ichukueni hii. Nazungumza sasa hivi, ichukueni. Isipofanyika haya, mje kuniuliza mbona Yanga haya mambo hajafanya.
Haya mumesema.
Mechi mbili hawatacheza za mwisho, alafu barua ya kuto kucheza ligi inayofuata. Watafanya mazoezi kama timu, lakini ligi inayofuata hawataomba chochote kushiriki.
Okay, shukrani sana.